Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai utakubaliana nami kwamba mtu akikuahidi kitu si jambo rahisi kuanza kushangilia kabla ya kukipata hicho kitu. Lakini katika neno la Bwana tutamuona msichana ambaye aliahidiwa jambo na yeye akaanza kushangilia hata kabla ya kutimiziwa ahadi yake. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza kifungu cha 45 hadi kifungu cha 55. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamuadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa maana mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu ameletewa ujumbe na malaika Gabrieli ya kwamba atamzaa Masihi Yesu. Na hata kabla ya kumzaa Yesu, tunamuona Mariamu akishangilia, anamsifu Bwana, anamtukuza Bwana kwa sababu ya ujumbe huo wa ajabu. Hapa tunamuona Mariamu akiwa na imani. Ni kwa sababu ya imani anaweza kumtukuza Bwana hata kabla ya kumzaa mtoto. Na hii imani ya Mariamu ni imani ambayo imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Katika wimbo wa Mariamu tunamuona akimtaja Ibrahimu. Katika kifungu cha 54 na cha 55 anasema hivi: amemsaidia Israeli mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake, kama alivyoahidi baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Yaani Mariamu amesoma neno la Mungu, na baada ya kulisoma neno ameelewa ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema, na ya kuwa kuna mambo ambayo alimuahidi Ibrahimu na uzao wake. Ni jambo gani hili ambalo Mungu alimuahidi Ibrahimu? Hebu tusome Mwanzo 12 kifungu cha 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu anamwambia Ibrahimu eti katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Yaani kuna mtu ambaye atatoka katika uzao wa Ibrahimu, na katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na huyo si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mariamu alikuwa amesoma neno hili na akajua ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu, na mojawapo ya mambo hayo ni kwamba Masihi Yesu atatoka katika uzao wake, na katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na huyo Mungu ambaye alimpa Ibrahimu ahadi ndiye amemtuma malaika Gabrieli na kumwambia ya kwamba yeye Mariamu ndiye atakayemzaa Masihi Yesu. Na kwa sababu Mariamu amesoma neno la Mungu na kuliamini, anaamini ya kwamba yale ambayo Mungu amemuahidi yatatimia. Imani yake imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Tena Mariamu anasifu kwa sababu ya neema ambayo amepokea. Katika Luka Mtakatifu mlango wa kwanza na kifungu cha 30, malaika anamwambia Mariamu asiogope, asiogope kwa maana amepata neema kwa Mungu. Na katika wimbo wake kifungu cha 50 tunamsikia Mariamu akisema hivi: na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Mariamu anajua ya kwamba Mungu ni mwenye neema, ni mwingi wa rehema. Na tena Mariamu yeye mwenyewe amepokea neema kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo tunamuona akimsifu Bwana hata kabla ya kumzaa mtoto. Hebu niseme tena ya kwamba imani ya Mariamu imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Hebu nikuulize swali. Wewe mtoto wa Mungu, je, imani yako imejengwa katika neno la Mungu? Kuna mambo ambayo Mungu amekuambia katika neno lake. Hebu tuone mambo machache katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Katika mlango wa kwanza na kifungu cha 5 tunaona ya kwamba wewe ambaye umemkubali Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, wewe umefanywa mwana wa Mungu. Na katika mlango huo wa kwanza kifungu cha 14 tunaona ukiitwa mrithi wa Mungu. Wewe ni mrithi wa Mungu pamoja na Kristo. Na tena katika mlango huo kifungu cha 15 unaitwa mtakatifu. Na ukiendelea usome mlango wa pili kifungu cha 19 utasikia ya kwamba wewe mtoto wa Mungu, wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Na tunajua ya kwamba Mungu ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni mfalme mwenye nguvu. Na wewe ambaye ni mtoto wake, wewe ni mtoto wa mfalme, na pahali pako ni nyumbani mwake mfalme. Tunajua ya kwamba rais wa nchi anakaa katika ikulu, na ikulu ni nyumba ambayo ni ya kifahari, nyumba ya kuheshimiwa. Na wewe mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa mfalme, na pahali pako ni nyumbani kwa mfalme. Haya ni mambo ya ajabu ambayo Mungu amekuambia kupitia neno lake. Na kama imani yako imejengwa juu ya neno la Mungu, basi utaweza kushangilia kama Mariamu. Utaweza kumtukuza Bwana hata kabla ya kuyaona mambo haya kwa macho ya mwili. Tena Mariamu anasifu kwa sababu ya neema ambayo amepokea. Na sijui kama wewe mtoto wa Mungu unajua ya kwamba umepokea neema. Neno la Mungu katika waraka kwa Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 linakuambia hivi: umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kama Mariamu umepokea neema kutoka kwa Mungu, na kwa sababu ya neema Mungu amekuokoa. Kile ambacho ulifanya ni kuamini tu, ulimwamini Mungu, naye Mungu kwa neema akakuokoa. Umepokea neema kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo nawe pia kama Mariamu unastahili kumsifu Mungu, kumtukuza kwa sababu ya neema ambayo amekupa. Mimi huwa ninapendezwa sana na watoto. Unaweza kuwaona watoto wakishangilia, wanafurahi, wanamsifu baba yao, na unaona ya kwamba wana furaha tele. Kwa nini washangilie na wawe na furaha? Ni kwa sababu baba yao amewaambia ya kwamba atawaletea samosa.
Sasa hata kabla ya kuiona samosa, unaona hawa watoto wanafurahi na wanashangilia. Wanashangilia kwa sababu wanamuamini baba yao. Wanajua ya kwamba baba yao akiwaambia atawaletea samosa, atafanya hivyo. Wanamuamini. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kuwa na imani kama ya mtoto. Unamuamini Mungu Baba yetu. Mungu Baba yetu akikwambia kitu kupitia neno lake, unaamini, unashangilia na unamsifu. Tunamuona Mariamu katika wimbo wake akifanya hivyo. Anamsifu Bwana Mungu wetu hata kabla ya kumzaa mtoto Yesu. Kunayo hadithi ya watoto wasichana ambao walikuwa wakisoma katika shule ya upili, na hiyo shule ilikuwa ni shule ya bweni. Watoto hao walikuwa na shida sana kwa sababu barabara ambayo walikuwa wakipitia wakienda shuleni na kutoka shuleni kwenda nyumbani ilikuwa ni barabara mbaya sana. Ilikuwa na mashimo mengi na magari yalikuwa yameiepuka. Kwa sababu ya barabara kuharibika, watoto walikuwa wakisafiri safari ndefu kwa miguu. Walikuwa wanatembea na huku wamebeba vitabu na mizigo mingine. Walikuwa na shida sana. Siku moja walisikia ya kwamba rais atakuja kuwatembelea. Waliposikia hivyo na kujua vile barabara ilikuwa imewasubua, waliamua ya kwamba watampokea rais kwa heshima na wamtumbuize sana kwa nyimbo. Wakati ulifika na rais akaja kuwatembelea. Walipouona msafara wa magari, wasichana walishangilia, wakaiba, wakampokea rais kwa shangwe na nderemo. Rais alifurahi sana, na wakati ulipofika wa kuhutubu, katika hotuba yake alisema ya kwamba hiyo barabara itajengwa. Akasema, hii barabara nimeamuru ijengwe mara moja. Wasichana kusikia hivyo wakachangamka, wakashangilia, wakamsifu rais hata zaidi. Je, kwa nini hao wasichana walishangilia na wakamsifu rais hata kabla ya barabara kujengwa? Ni kwa sababu rais huyo alikuwa ni rais mwenye nguvu sana, na akisema barabara ijengwe na aongezee hayo maneno mawili mara moja, hiyo barabara ilikuwa inajengwa haraka upesi sana. Wasichana walijua hivyo, na kwa sababu walijua hivyo, waliweza kushangilia hata kabla ya barabara kujengwa. Ungekuta wasichana wawili wakicheza na mmoja angemuuliza mwenzake, hiyo barabara itajengwa? Naye mwenzake angemjibu, itajengwa. Unajuaje itajengwa? Rais alisema hiyo barabara ijengwe mara moja. Wasichana walimwamini rais, na hata baada ya rais kuondoka, wao waliendelea kushangilia. Na siku moja walipokuwa wanashangilia, waliona trekta, wakaona buldoza, wakaona greda. Barabara ikaanza kujengwa. Barabara ikajengwa na wasichana wakawa wanaifurahia. Nawe mtoto wa Mungu, kama wasichana hao, unastahili kumfurahia Mungu, kumsifu, kumtukuza hata kabla ya kuliona jambo ambalo amekuahidi. Unamshangilia, unamsifu kwa sababu unamwamini. Habakuki alifanya hivyo. Hebu tusome Habakuki 3 kifungu cha 17 na cha 18. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kudi, wala vibandani hamtakuwa na kudi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Waweza kuwa unapitia katika mambo magumu. Kazi ndiyo hiyo imepotea, biashara imeanguka, ugonjwa ndio huo umekuvamia. Mtazame Bwana. Wacha kuona vile shida ilivyokubwa. Ona ukuu wa Bwana, ona uweza wa Mungu Baba yetu. Ona vile Mungu Baba yetu alivyo mwenye nguvu, alivyo mwenye uweza. Ukimuona hivyo, utaweza kumsifu kama Mariamu. Hebu na imani yako iwe imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Ona neema ambayo umepokea kutoka kwa Mungu. Na ukifanya hivyo, utaweza kumsifu Bwana na kumtukuza hata kabla ya kuona jambo ambalo amekuahidi, kwa sababu unamuamini. Utafanya kama Mariamu na utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.